Hujambo na karibu mtazamaji katika idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka hapa New York, Marekani, makao makuu ya Umoja wa Mataifa. Mwenyeji wako naitwa Lea Mushi na kusihi tuwe sote mwanzo mpaka mwisho. Leo Ijumaa ya tarehe 5 mwezi wa kwanza mwaka 2018, kuna mengi nimekuandalia katika jarida, ikiwemo makala ambayo itakuwa na midundo, lakini vile vile tutaweza kujifunza neno la wiki. Karibu uwe sote. Tuanze jarida letu tukielekea huko barani Afrika ambapo Jamhuri ya Afrika ya Kati CAR imekuwa na ghasia ambazo zimetokea na kusababisha zaidi ya watu 2,000 kukimbia hiyo nchi na kuelekea nchini Chad. Kukujuza hayo kwa undani zaidi, tuungane na mwenzangu Selina Jerobon.
Shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR limesema ghasia hizo zinatokana na mapigano kati ya vikundi vilivyojihami kwenye mji wa Paoua katika jimbo la kaskazini magharibi la Ouham-Pendé. Vikundi hivyo ni kile cha ukombozi wa CAR MNLC na kile cha mapinduzi na haki RJ, ambapo zaidi ya wakimbizi 2300 wameingia kusini mwa Chad. UNHCR imesema idadi hiyo ni kubwa ikilinganishwa na wakimbizi 2000 walioingia mwaka jana nchini Chad kutoka CAR. Wakimbizi hao wanaripoti kukabiliwa na vitendo vya ukiukwaji wa haki kutoka vikundi hivyo vilivyojihami. Ingawa mpaka kati ya CAR na Chad umefungwa, mamlaka za Chad zinatumia ubinadamu kuachia wakimbizi kuingia nchini mwake, jambo lililopongezwa na UNHCR. Nao Umoja wa Mataifa kupitia naibu msemaji wake Farhan Haq umezungumzia masikitiko yake juu ya kinachoendelea huko Chad, hususan ugumu unaosababishwa na vikundi vilivyojihami.
However, the presence of armed group members in the city is preventing a return to normalcy.
Uwepo wa vikundi hivyo ulivyojihami mjini humo unakwamisha hali kurejea katika hali ya kawaida.
Group members in the city is preventing a return to normalcy.
Ujumbe wa Umoja wa Mataifa nchini humo unaimarisha vikosi vyake pamoja na doria ili kuepusha mashambulizi dhidi ya raia.
The mission has sent reinforcements and multiplied patrols in the city to better prevent attacks against civilians.
Biashara ya usafirishaji wa watu isivyo kihalali imekuwa ikiendelea kwa miaka kadhaa hapa duniani, na biashara hii imekuwa mbaya kwa sababu hao watu wanavyoenda kusafirishwa na kuuzwa katika maeneo mengine wanatendewa vitu visivyo vya kiustaarabu au haviendani na haki za binadamu. Biashara haramu ya usafirishaji binadamu kwa ajili ya utumikishwaji imeshika namba 3 baada ya usafirishaji wa madawa na silaha duniani. Umoja wa Mataifa kupitia ofisi yake ya haki za binadamu kwa kushirikiana na wadau wa usafirishaji wa anga duniani wamebuni mafunzo maalum kwa wahudumu ndani ya ndege ili waweze kubaini abiria wanaokuwa wanasafirishwa isivyo kihalali. Yoda Yadadin ni mshauri kuhusu usafirishaji haramu wa binadamu kutoka ofisi ya haki za binadamu katika Umoja wa Mataifa, ambaye yeye amesema,
When we fly, they look at us, they watch our movement. Sometimes they might approach a person because he's trying to be seated next to the emergency exit.
Sisi abiria tunapokuwa angani, wahudumu wa ndege wanatuona na kutusoma tabia zetu na mienendo yetu na watu tulioongozana nao, na hivyo wanaweza kuhisi kitu, na kama wana wasiwasi wawashirikishe wafanyakazi wenzao.
So they are so observant. So through that, if they see anything that is not right, so they need immediately to collect the information.
Bila shaka, jambo muhimu wanalopaswa kuzingatia ni kwamba wasimdhuru mtu yeyote.
And of course, the most important thing they need to stick to is to do no harm.
Hawapaswi kuingilia kumwokoa mtu au hata kuonyesha abiria wengine kuwa pale pana tatizo.
They should not intervene to rescue a victim.
Wanakusanya taarifa zote, halafu wanawasilisha kwa rubani ambaye ndiye msimamizi mkuu.
They should not show other passengers that there is a situation there.
Rubani naye atawasilisha taarifa hizo kwa wafanyakazi na polisi wa uwanja wa ndege, na jukumu lao linaishia hapo.
They take the information, and finally, when they collect all the information, staff and the ground police, and the role ends there.
Miongozo hiyo inatarajiwa kuzinduliwa rasmi mwezi Machi mwaka huu. Na kwa mujibu wa takwimu za hivi karibuni, zaidi ya watu milioni 41 wamesafirishwa isivyo kihalali na asilimia 52 kati yao ni wanawake. Na punde tutaenda nchini Uganda ambapo tutaungana na mwenzangu John Kibego. Yeye atakuletea makala ya midundo ambapo ataangalia mziki wa utamaduni na namna ambavyo unaenziwa.
And influence your work as before I deliver my
Habari njema kwa baadhi ya vijiji barani Afrika ambapo hivi karibuni vitapata nishati baada ya zaidi ya dola milioni 55 kutolewa kwa ajili ya kusaidia katika kupatikana kwa nishati ambayo wanaweza wakaitumia. Kukujuza kwa undani kuhusiana na hili, tujiunge na mwenzangu Patrick Newman.
Tovuti ya Climate Action inayochapisha taarifa kuhusu hatua zinazochukuliwa kufanikisha nishati isiyoharibu mazingira imesema mradi huo unatekelezwa wakati ambapo takwimu zinaonyesha kuwa karibu watu milioni 600 katika nchi za Afrika zilizo kusini mwa jangwa la Sahara hawana nishati ya umeme. Dola milioni 30 zimetolewa na Benki ya Maendeleo Afrika ADB, ambapo kampuni za gridi ya umeme zitapatiwa mikopo ili zisaidie kaya vijijini kupata umeme usioathiri mazingira. Wawekezaji wengine katika mradi huo ni kampuni itwayo Calvert Impact Capital iliyotoa dola milioni 10, huku fuko la mazingira duniani likichangia dola milioni 8.5 na mfuko wa maendeleo wa nchi za Nordic ukitoa dola milioni 6.5. Mradi huu wa umeme vijijini unatarajia kupunguza tani milioni 8 za hewa ukaa, ambapo kaya milioni 75 zitakuwa zimepata nishati hiyo inayolinda mazingira ifikapo mwaka 2025.
Asante Patrick. Na sasa nikupeleke Uganda kwa John Kibego. Yeye alikuwa kwenye sherehe hizi za mwisho wa mwaka, alihudhuria moja kati ya matamasha ambapo kulikuwa kuna miziki ya kisasa, lakini vile vile kuna miziki ya kiutamaduni. Basi yeye akaenda kule kwenye miziki ya kiutamaduni. Amekuandalia nini? Tujiunge naye.
Hapa ni kwenye hoteli resort ambapo taswira ni ya kupendeza, kinyume kabisa na matarajio ya wengi, hasa siku ya leo ambapo waimbaji mashuhuri kutoka sehemu mbalimbali kote nchini wamo. Kila mtu ni mchangamfu. Kumbe densi ya kitamaduni bado inapendeza.
Ilikuwa mzuri sana, tuliona mchezo kutoka kwa Choli, Wasoga, Wanyoro ya Hoima hapo pamoja na ya Wamasinde, Ntogoro, yote kabila yote pamoja.
Pamoja. Naibu waziri wa utamaduni na itifaki wa ufalme wa Bunyoro Kitara, Ashraf Nyorano Mugenyi amehudhuria.
Mimi nilikuja kwa mchezo huu ya kitamaduni kuongeza nguvu na watu jua utamaduni yao, vile vile watoto ambaye bado iko wachanga wajue mila zao.
Nyinyi kama ufalme mnakwenda kufanya nini kuhakikisha kwamba utamaduni umesongeshwa mbele, hasa densi ya kitamaduni, kwa sababu inakabiliwa na ushindani mkali sana kutoka kwa ule muziki wa kisasa?
Tunataka kuona tunatia nguvu, tupatanishe pamoja na watu ambayo iko na tuseme United Nations, UNESCO, namna unatufanyia vizuri kubali zile majina ya mpako. Sasa tunataka kuingiza mchezo ya utamaduni katika UNESCO.
Na kuzungumzia takwa la shirika la Umoja Mataifa la elimu, sayansi na utamaduni UNESCO la ubadilishanaji wa tamaduni.
Kinasaidia sana yani katika hauna ubaguzi.
Sawa kabisa, msikilizaji, unaposikia tamasha kule. Dadangu, unajitambulisha kwanza, unaitwa nani?
Jina langu ni Mamicho Esperance.
Kwa nini umependa kuja kwenye densi ya kitamaduni kuliko kwenda kwa wale waimbaji mashuhuri kama Sheebah Karungi yuko kule kwenye Glory Summit?
Ninafurahi sana kwani inatufundisha kwa culture yetu.
Nini chenyewe ambacho kimekufurahisha leo?
Masejazi ilikuwa mzuri sana, mavazi wamevaa mzuri sana, wamevaa kweli, wanaleta heshima.
Naye kasisi,
Mimi naitwa Reverend Canon Christopher Asimwe.
wewe ni kiongozi wa dini, nini kimekuvutia hapa?
Siku hizi watu wamechukuliwa na michezo pale, unakuta wamevaa vibaya sana, karibu kwenda uchi, lakini hapo wametufurahisha, wametukumbusha zamani namna tulikuwa tunafurahi, tunasherekea sikukuu kama hizi. Sijui ni watu gani waliongoza, walipanga mpango huu, sijui. Lazima ninawashukuru sana.
Inaitwa Tunako Troupe.
Tunaomba wanaitwa kweli.
Tunako Troupe.
Mungu awabariki.
Asante sana John Kibego kwa makala hiyo na midundo. Naona watu wanacheza vizuri kweli kweli kuenzi utamaduni. Na sasa kama ambavyo ni ada ya kila Ijumaa katika jarida la Umoja wa Mataifa, tunakuwa na neno la wiki ili kuhakikisha kwamba tunajua kutumia vizuri maneno ya Kiswahili. Leo tunaangalia neno uhalisia, halisi, uhalisi. Je, unajua jinsi yanavyotumika vizuri?
Tujiunge basi na Nuhu Zuberi. Nuhu Zuberi ni nani? Yeye ni naibu mwenyekiti wa masuala ya mawasiliano kwenye Chama cha Kiswahili cha Taifa nchini Kenya. Anatujuza vizuri.
Leo ningependa labda tuyazungumzie kuhusu masuala mepesi matatu: real, reality na realism. Haya ni maneno matatu ambayo sisi wataalamu ama vyombo vya habari huyatumia vilivyo visivyo. Tuanze na neno real. Utakuta mtu amezungumza ili kumhakikishia mwenzake kama kweli alichokisema ni sawa. Anamuuliza mwenzake really? Kwa maana kwamba una hakika? Je, ni ukweli? Sasa haya majina matatu ya Kiingereza Kiswahili chake ni kipi? Kuna neno halisi, uhalisi na uhalisia. Tofauti kabisa inavyokuwa katika hakika na uhakika. Katika mazungumzo ya kawaida huwa tunashughulikia masuala mawili tu, ya real na reality. Kama vile kumhakikishia mtu, naambia no, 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 that's the reality, ama it's real. Umemthibitishia mtu kwamba huo ndio uhalisi ulivyo. He is a real Kenyan, kwa maana kwamba huyu ni Mkenya halisi.
Shukrani sana mtaalamu wa Kiswahili Nuhu Zuberi kwa kuweza kutudadavulia jinsi ya kutumia hayo maneno vizuri. Na kufikia hapo, jarida la kutoka hapa New York Marekani, Umoja wa Mataifa, linafikia tamati. Ninasema asante kwa kuweza kuwa nami katika muda wote huu. Aliyekuwa anaongoza matangazo haya si mwingine ni Patrick Newman na Assumpta Massoi. Mimi naitwa Lea Mushi. Kwa niaba ya wenzangu wote ambao umeweza kuwasikia katika jarida hili, ninasema asante na uwe na siku njema, lakini usisahau kuendelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Facebook, Twitter na hapa YouTube. Lakini vile vile kama unataka kujifunza zaidi masuala ya Kiswahili, kujua shughuli zinazofanywa na Umoja wa Mataifa, basi nikwambie tu tembelea wavuti wetu ambao ni www.radio.un.org/sw. Kwa heri.